Baadhi ya viongozi wa kidini kutoka Bonde la Ufa Kaskazini wameendelea kulaani visa vya ufisadi vinavyoshuhudiwa humu nchini huku wakitoa wito kwa kila mmoja kuunga mkono vita dhidi ya uhalifu huo. Viongozi hao walikuwa wakizungumza mjini Kapsabet baada ya kuongoza misa ya kwanza ya dayosisi ya kanisa Katoliki ya Kapsabet.
Kwanza kama kanisa hatuungi mambo ya ufisadi. Hatuungi. Kwa hivyo kama kanisa, kwa sababu ni chanzo yake inatoka kwa Biblia. Tufanye haki, tutende haki kwa watu wote. Na kama rais ametoa mawazo yake kulingana na mawazo ya Kikatoliki, bila shaka tutamuunga kwa sababu anazungumza mambo ambayo pia tunazungumzia.
Nani sasa atakuwa atasaidia watu wetu ikiwa sasa imeanzia hawa ambao tulikuwa tunafikiria tuliwachagua ili waweze kusaidia nchi yetu, kubuni sheria ambazo zitasaidia nchi yetu iweze kweli kuwa nchi ambayo zote tutakuwa tunajivunia. So tunaona kweli hali hiyo imefika kiwango ambacho sisi kama Wanakenya lazima kila mmoja wetu tujiulize, tufanye nini sasa na ni njia gani ambayo tunaweza kumaliza mambo ya ufisadi.